Wakati mwingine tunafikirianga Zaburi imeandikwa na Daudi, ile Zaburi mingi zimeandikwa na Daudi, lakini sio zote zimeandikwa na Daudi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tutasoma somo liko hapa katika hilo Zaburi limeweza kusema ya kwamba kupitia neno la Mungu mbingu ziliweza kuumbika. Praise the name of the living God. Inasema ya kwamba pale verse 8, let all the earth fear the Lord. Bwana asifiwe. And all the inhabitants, chochote ambacho kilicho hapa duniani kiweze kumwogopa Mungu. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naangalia ya kwamba naona ya kwamba before ufike kumwogopa Mungu lazima uweze kuona ukuu wake. Bwana asifiwe. Before uweze kumheshimu Mungu ama kumwogopa Mungu lazima uweze kuona nguvu zake. Bwana wa Bwana ainuliwe. Biblia inaniambianga ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kuistahimili nguvu za Bwana. Hakuna mwanadamu anaweza kuistahimili uso wa Bwana. Praise the name of the living God. No wonder he told Moses that you will not see my face, but I will close your face, I close your face, then I will pass, then you will just see my back. Mungu aliweza kusema hivi kwa sababu gani? Alijua ya kwamba Musa hangestahimili kuona uso wa Bwana, hangestahimili kuona ukuu wa Mungu, hangestahimili kuona nguvu za Bwana. Praise the name of the living God. Na ndiyo maana aliweza kumwambia hautaweza kuniona uso. Bwana asifiwe. Hivyo ni kumaanisha aje? Ni kumaanisha ya kwamba nguvu za Mungu zinaweza kukushangaza, zinaweza kukufanya uhofye ama ustuke jinsi ya kwamba hata unaweza ukakufa. Biblia inasemanga ya kwamba hakuna mmoja anaweza kuona uso wa Mungu na aweze kuishi. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba huu ni ukuu ambao ni ukuu wa ajabu, an extraordinary power, an extraordinary greatness. Praise the name of the living God. Nguvu ambazo zilifanya chochote ambacho kinaonekana hapa duniani, kinachoonekana na kisichoonekana, ni kwa sababu kuna vitu mingi sana ambazo hazionekani na macho ya mwanadamu, lakini ziliweza kuumbika na ziliweza kuumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio Biblia inasema ya kwamba chochote kionekanacho na kisichoonekana ni kazi ya mikono ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naona ya kwamba ni vizuri tuwe na nafasi ya kufikiri, to have a time to meditate about the greatness of God. Tuwe na nafasi ya kujiuliza, na hii nguvu ya huyu Mungu ambaye tunaishi tukisema ni mfalme wa wafalme, nguvu zake zimefika kiwango gani? Bwana asifiwe. Hizi nguvu zinaweza kufanya nini? Hizi nguvu ni kiwango gani hiki ambacho kinaweza hata kuweka maji pamoja na hiyo maji inaweza kuitwa ziwa. Praise the name of the living God. Aliweza kutumia neno, hata hakutumia chochote akiumba hizi vitu unaonanga huku zote. Alitumia just his word, just his breath. His breath is enough. Biblia inasemanga ya kwamba katika kinywa cha Bwana kinatokanga moshi, kinatokanga moto. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hiyo nguvu ndiyo alitumia kuumba chochote ambacho kinachoonekana kwa macho yetu. Bwana asifiwe. Ikafika mahali akaona ya kwamba ataweza kuumba kitu kingine ambacho ni speciali, na hii kitu ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Human being is the most special thing or creation before the Lord. Praise the name of the living God. Ni kiumbe ambacho aliona ya kwamba I will take my time to use my hands to create. Praise the name of the living God. Kwa hivyo akasema ya kwamba hizi zingine nimeziumba na kusema tu ama neno, lakini mwanadamu nitamuumba kwa njia spesheli ambayo nitachukua muda wangu kumuumba kwa mikono yangu. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana aliweza kutengeneza matope, akaweza kuumba mwanadamu, akaweza kuumba mwanadamu pia kwa mfano wake. Hiyo inamaanisha ya kwamba Anaheshimu ama anadharimu ama ana value mwanadamu. Praise the name of the living God. How I know that you may realize how God values you. Na ndio maana anakufuatanga kila mahali ambapo unaenda. Ukienda mahali popote, kama Daudi ambapo alivyokuwa anasema, even if I go to hell, you will come for me. Praise the name of the living God. Hata niende kuzimu, Mungu wangu ananifuata. Hata niandaliwe kitanda yangu katika kuzimu, Mungu wangu haniachi, bado anafuatana na mimi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba he is after the soul of human being. Anakufuata ni kwa sababu anakuvalue, anakuheshimu na anajua ya kwamba aliumba kiumbe ambacho ni cha dhamana. Wakati alipomaliza kuumba mwanadamu, alisema ya kwamba akafurahishwa na mwanadamu, akafurahishwa na chenye aliumba. Bwana asifiwe. So it was my prayer. I was praying, we as a church, we may come to a point of knowing how our God is. How great is our God? Mungu wetu ako na nguvu kiasi gani? Ni mambo gani hayo unavyomwaminia na ni gani hayo nyingine unaonanga sitamwaminia? Bwana asifiwe. Kama mwanadamu unafikanga mahali unasema ya kwamba hapa unaweza kuwa umemwaminia mambo fulani, lakini wakati mwingine unafika mahali unaona ya kwamba hapa ni kama Mungu hataweza kufanya. Hapo ndipo unaanza kujifanyia. Bwana asifiwe. Unaona kama hapa anaweza shindwa, na ndio una